Mwambie fanya maamuzi sasa kwa damu ya Yesu aliye. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuna nguvu ya maamuzi ina uwezo wa kuchafua imani yako, ikuweke katika hali ambayo sio nzuri. Kuna maamuzi ambayo unaweza ukawa nayo ikachafua imani yako kabisa na ikakuweka katika mazingira ambayo sio mazuri hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisome kile kitabu.
Sura ya 18 na mstari ule wa 21, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Akawakaribia watu akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni,
mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Wale watu hawakumjibu neno.
Hawakumjibu neno.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo hapo unajijua unamtafutaje Mungu, moyo wako hapo ulipo sahihi, unajielewa ni namna gani, ni viwango gani vya baraka na uponyaji unavitaka kulingana na moyo wako, una maamuzi gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza kuelewa kwa nini msiamue, kwa nini hamjui Mungu? Mtasitasita kwa mawazo mawili mpaka lini? Eliya anawaeleza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo anamwabudu Mungu aliye hai, kesho anaabudu miungu. Inaweza ikawa hata ni wewe ni mmoja wapo. Leo unatafuta Mungu hapa, lakini bado unaabudu mizimu ya kweli, lakini bado unatafuta habari kwa waganga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Usitegemee kama Mungu atakujibu. Maamuzi iliwagharimu, iliwapotezea kibali, iliwapotezea baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukawa hapo ukakosa maamuzi, yakakupotezea kibali kwa Mungu, yakakupotezea baraka kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, Yesu wa baraka, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo. Ninaomba Bwana unisaidie. Sema e Bwana Yesu, Yesu wa baraka, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo. Sema e Bwana Yesu, Yesu wa baraka, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo. Sema e Bwana Yesu, Yesu wa baraka, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo, ninapokea kibali changu leo, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ukanitangulie, ukanitangulie, ukanitangulie kwa damu yako Yesu, nitangulie njiani ndani ya huu mwaka, ikajulikane ndani ya huu mwaka, ukaonekane ndani ya huu mwaka, ukajidhihirishe ndani ya huu mwaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo leo napokea kibali changu kutoka kwa Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Sema leo leo, yoyote yule aliyekata kibali changu leo nageuza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo nageuza alama zao, sema lao zikawe za kwao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Uko sawasawa au haupo sawasawa? Sema ee Bwana Yesu, kuanzia leo niko tayari kwenda na wewe. Nisikilize, maisha yako yana uwezo wa kudumaa kwa sababu ya kukosa maamuzi. Maisha yako yana uwezo wa kutokusogea kwa sababu ya kukosa uamuzi. Maisha yako yana uwezo ya kuwa ni staili moja ile ile kila itwapo leo, ya kupanda na kushuka. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa maamuzi.
Nisaidie leo, moyo wangu uwe upande wako. Kila roho ya shetani haitanikatisha tamaa, haitanisogelea, haitanipata, haitanimiliki ndani ya huu mwaka kwa damu ya Yesu leo. Sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka ninaomba unitangulie kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema niko tayari kuongozwa na Bwana ndani ya huu mwaka. Sema niko tayari kuendelezwa na Bwana, kuelekezwa na Bwana ndani ya huu mwaka. Sema niko tayari ndani ya huu mwaka kuongozwa na Bwana, kuelekezwa na Bwana, kutembea na Bwana kwenye maisha yangu. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sikiliza kijana na baba ambaye uko hapa, fanya maamuzi sahihi leo. Shetani hutamtoa kwenye maisha yako, hatatoka kwenye taratibu zako kama hujafanya maamuzi sahihi. Ataendelea kukutesa, ataendelea kukumiliki, ataendelea kukuchosha, lakini ukifanya maamuzi sahihi ya kugeukia upande wa Yesu Kristo, lazima kuache, sababu unampeleka njia ambayo sio ya kwake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu watafanya maamuzi leo, Yesu atawaongoza hatua za miguu yao. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Hebu tamani Roho Mtakatifu achukue nafasi sasa. Roho Mtakatifu atoke, uchukue roho ya utulivu. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema chochote kitakachoingia kwenye mikono yangu siku ya leo, ninakifanyia maamuzi sahihi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Kuwa na maamuzi na kipato chako, kuwa na maamuzi na namna ya kutafuta uso wa Mungu, kuwa na maamuzi na mipango yako. Ni roho ipi itakayokuongoza? Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara, amua na ufanye. Mungu atakurudishia vilivyopotea kulingana na maamuzi yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema ewe adui ya familia, popote pale ulipo, ndani ya huu mwaka, mimi na nyumba yangu tuna maamuzi sahihi. Hautatutumikisha tena, hautatutawala tena, hautatusogelea tena, hautatuendesha tena, hautatuongoza tena. Leo itajulikana, leo itajulikana, leo itajulikana, leo itajulikana, leo itajulikana. Niko tayari kutembea na Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia kuna roho mchafu hatatulia nyumbani kwako. Kuna roho mchafu hatakaa nyumbani kwako. Kuna roho mchafu hataendelea kutawala misingi ya familia yenu. Sema amina, ubarikiwe. Leo simama kisawasawa, fanya mambo, utaenda na maamuzi yako. Haleluya, haleluya sana. Mungu hajakuchukia na hata kuchukia. Mungu hajakuacha na hata kuacha. Mungu hajakaa mbali na wewe na hata kaa mbali na wewe. Anakusubiri uwe na maamuzi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako ziko pale pale, uponyaji wako uko pale pale, amani yako iko pale pale, furaha yako iko pale pale, kila kitu kiko pale pale. Shetani alichofanikiwa ni kukuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Itarejea, mipango yako itarejea, na itarejea kama ilivyoondoka, itarejea kivingine. Atakuinua kivingine, atakubariki kivingine, atakusimamia kivingine, atakuongoza kivingine, atakupa vizuri zaidi ya vile, atakubariki zaidi ya vile, atakusimamia zaidi ya vile, atakupa nuru zaidi ya vile. Sema amina, ubarikiwe. So kama kuna vitu vilienda mwaka jana, viache viende. Sema amina, ubarikiwe. Bwana usivikumbuke, viache viende. Haleluya. Kuna vitu vipya ndani ya huu mwaka kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini?
Yesu asaidie sana. Usikubali kuendelea kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, hayana furaha mbele zako na mbele ya wanaokuzunguka. Bwana Yesu asaidie sana. Maisha ya kutokuwa na matokeo ni maisha ambayo uko na maamuzi nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Ukitaka maisha yenye matokeo mazuri, jaribu kukataa maamuzi ambayo uko nayo, ingizo jipya la maamuzi. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutamani sana kufanya maamuzi ambayo mbingu yatayatambua. Sijui unaelewa. Kupona ni maamuzi yako. Kusonga mbele kimaisha ni maamuzi yako. Kukaa jinsi ulivyo ni maamuzi yako. Neno la Mungu linaweza likaachiliwa madhabahuni kwa ushindi mkubwa, ni maamuzi yangu kulipokea na lifanye kazi kwako. Bwana Yesu asaidie sana. Usipoamua kulipokea na ukawa tu kwenye nyumba ya ibada, halitageuka kuwa kitu kwako. Sijui unaelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tamani sana kufanya maamuzi sahihi ndani ya huu mwaka kabla hujamlaumu mtu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, hicho ulichokiamua usigeuke nyuma. Tamani kikue zaidi huku tunakoelekea. Sema amina, ubarikiwe. Tamani kitokeze zaidi huku tunakoelekea. Sema amina, ubarikiwe sana. Mimi ninaamini kwa 100% wewe sio maskini, wewe sio fukara, wewe sio fukara, wewe sio maskini, wewe sio fukara. Kwa nini? Yesu Kristo aliyetuleta duniani sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Baba ambaye ana hazina nyingi katika maisha yetu, na akaeleza hazina zetu zimefichwa mahala pasiri gizani. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo utayafanya, kuna hazina yako itatolewa gizani, kuna hazina yako itafukuliwa, kuna hazina yako itatoka mahali ilipofichwa. Kuna mahali unatembea lakini hazina yako imefichwa, ndio maana huoni tokeo unalotaka, ndio maana upo kiwango kimoja, ndio maana usogei. Kuna hazina fulani imefichwa, leo naitoke kwa jina la Yesu aliye hai. Leo naitolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Leo naionekanike kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari kufanya maamuzi sahihi? Kuna vitu ambavyo sio vya kwako vitakaushwa ndani yako, sababu umefanya maamuzi sahihi, alafu vya kwako vitatengenezwa njia, vitawekwa ndani yako. Kwa hiyo utapata taa ya kukuongoza, hutafeli tena, hutadondoka tena, hutacheleweshwa tena, hutakawia tena. Kila ukishika wewe unaenda, kila ukigusa wewe unaenda, kila ukitaka wewe unafanikiwa. Kwa nini? Kuna maamuzi ya kweli umempa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Hajawahi kushindwa na hatashindwa, na hilo la kwako leo analiweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Za kuibeba familia katika maombi. Sema amina, ubarikiwe. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara mkubwa, amua sawasawa huu mwaka katika jina la Yesu aliye hai, na uamue na kanuni za kufanya biashara yako iwe endelevu. Sema amina, ubarikiwe. Awaibike mtoto wake, anajua ukiaibika ataaibika yeye, anajua ukishindwa ataonekana ameshindwa wewe, lakini kama utashikilia, hakika utaona ukuu wa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Kama uko na moyo wa kufunga, funga na moyo ule ule, usifunge na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Hebu amua kuweka misingi yako vizuri huu mwaka. Mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Usikubali kumilikiwa na kitu kingine chochote. Ugonjwa utakiwa kumiliki huu mwaka, mashida, matatizo, kukata tamaa, kuzuiwa. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Neno limesema wazi kabisa, wewe ni uzao mteule, ni mtu ambaye umeteuliwa. Sasa ukishateuliwa, lazima uwe na maamuzi sahihi. Sijui unaweza ukanielewa. Mimi nakuhakikishia wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Kuna vitu inatakiwa uvimiliki huu mwaka. Kuna vitu inatakiwa usimame kama mteule, yaani umwakilishe Mungu huu mwaka. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukaelewa. Hebu sema, ndani ya huu mwaka nakataa kuongozwa na roho za shida. Leo sema, kuanzia leo inaijulikane Mungu aliye hai kwenye maisha yangu. Kuanzia leo na ijulikane Mungu wa baraka kwenye maisha yangu. Sema, kuanzia Au umehama hilo eneo? Wangapi wako tayari kuhama hilo eneo? Uko tayari kuhama? Tawala maisha yao, tawala maisha yao, tawala maisha yao, tawala siku ya leo, tawala maisha yao, tawala maisha yao, tawala amani yao, tawala moyo wao, tawala mawazo yao ndani ya huu mwaka, tawala mawazo yao, tawala amani yao, tawala afya yao, tawala maendeleo yao, tawala Yesu, tawala Yesu. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Mpe nafasi Yesu ya kutawala, mpe nafasi Yesu ya kuonekana, mpe Yesu nafasi ya kuendelea. Paza sauti yako, mpe Yesu nafasi kubwa kabisa, sauti ya Roho kabisa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kuna watu watatamka namna hiyo na maamuzi watayapata leo, na maamuzi watayaona leo, na maamuzi yatasogea leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kutamka kwa sauti yako, sauti ya kumshawishi Mungu. Mwambie Yesu, ingia kwenye maisha yangu, nimeamua utawale, tawala baraka zangu, tawala hatua zangu za mafanikio, tawala kwenye haki zangu za msingi. Ruhusu Yesu atawale kwenye biashara, ruhusu Yesu atawale kwenye haki zako. Kuna watu wanatafuta haki zao, mwambie Yesu, ukatawale kwenye haki yangu iliyomezwa na shetani, iliyopotezwa na shetani, iliyotawaliwa na shetani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wako hapa, mambo yao hayaendi kabisa, yalitawaliwa na giza, yalitawaliwa na mateso, yalitawaliwa na maradhi, yalitawaliwa na shida. Mwambie Yesu, shuka utawale, tawala. Kuna mtu anaomba hapa, atashangaa kuna nguvu inaingia, atashangaa kuna utawala wa shetani unatolewa na Yesu anaonekana. Kuna mambo yanatokea. Paza sauti yako, sauti ya kumshawishi Bwana. Kuna mama amechoka na Pesa yake, achia pesa yake. Roho ya kiganga inapigwa, roho ya kiganga inapigwa, roho ya kiganga inapigwa, roho ya kiganga inapigwa. Hayo majini makaka, kamatwa, yanakamatwa, yanakamatwa. Chuma ulete wanatoka moto, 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 moto wa Yesu. Achia kiuno chake, achia miguu yake, achia kichwa chake, achia tumbo lake. Inua mikono yake, inaachia ile nyumba. Roho ya mauti inatoka, roho ya mauti inatoka, roho ya kilema inatoka. Walikamata mifupa yako, walishika mifupa yako, walicheza na mifupa yako, wanaiachia, wanaiachia. Hebu paza sauti, Roho wa Bwana ameshuka. Mwambie Yesu, tawala, tawala maisha yako. Yuko wapi? Atawale afya yako, ndio. Hawataitumia sura yako, hawatakutumia sura yako. Waliroga sura yako, walishika sura ya biashara, sura ya biashara, sura ya kibiashara, wanaiachia, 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 wanaiachia kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 kile kipato chako unakula pesa yako, hauoni faida yoyote. Yesu ameshuka hapa. Achia hiyo mikono ya huyo kaka, achia mikono ya huyo baba, achia mikono ya huyo dada, kwa damu ya Yesu toka. Saidia yule kule, toka, toka, tolewa. Achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia kiuno chake. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Nakwambia achia, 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 achia. Atapata watoto, atapata watoto, atapata watoto, atapata watoto, atapata kazi, atapata kazi, atapata kazi, atapata. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
La Yesu, mikono yako inafunguliwa, inatolewa kwenye makaburi, inatolewa kuzimu, inatolewa katikati ya bahari kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hiyo mikono sasa hivi. Kila kitu, salimisha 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 sasa hivi pesa yake yote, pesa yake yote, pesa yake yote, hata kuwa keshia wa kuzimu tena, hata watumikia tena, hata watumikia tena, hata watumikia tena. Naaga, naenda kuanzia leo, hizo nguvu mlizomwekea mkamfilisi, kila kitu anachofanya yeye afanikiwe, ila akifanya vya kwenu mnafanikiwa. Sasa hivi hiyo mikono inarudi, inarudi, nabadilisha nyota yake katika viganja vya mikono yake, nabadilisha nyota yake katika viganja vya mikono yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hamtawaweza tena. Mmeua biashara zao ili wawatumikie nyinyi, mmepoteza fedha zao na mitaji ili wawatumikie nyinyi. Toka haraka, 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 haraka! Nguvu zenu zinawaishia, hamna nafasi tena katika mikono yao, katika mikono yao, katika mikono yao, katika mikono yao. Jina la Yesu, toka kabisa. Hauna nafasi tena katika mikono yao, hauna nafasi tena katika mikono yao, katika mikono yao, katika mikono yao, katika mikono yao, katika mikono yao. Nakwambia wewe ni mtu mbaya, umewatesa. Ondoka, ondoka, ondoka. Kipato chao kinarudi, kipato chao kinarudi. Miaka yote ya kuwatumikisha inarudi, miaka yote ya kuwatumikisha inarudi, miaka yote ya kuwaibisha inarudi. Pindua taratibu zenu, tunapindua ratiba zenu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya kwanza unaenda, nabadilisha maji haya kuwa maji ya moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya kwanza uliyemweka baharini, ukamzalisha na mtoto huko, ukazuia na tumbo la uzazi huko, ukaleta na uvimbe huko, unatoka. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Hauna nguvu. Uvimbe unaondoka, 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 uvimbe unaondoka. Kuanzia sasa, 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 jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru sasa hivi huo uvimbe hautakuzuru, hautakuwepo, hautatawala. Unapotea, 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 Uende ukaangalia uvimbe wako na uje ukalete ushuhuda hapa.